Ni wakati mwingine wa kuzungumza michezo. Langu jina ni Cosma Constantino, CEO presenter. Niko hapa kukuhabarisha habari za kimichezo leo. Kubwa zaidi niko na nyota wa Tanzania Prison na huyu si mwingine ni Beno Ngassa. Tutakwenda kuzungumza kuelekea mchezo wao wa kesho utakaoenda kupigwa pale ndani ya uwanja wa KMC Complex dhidi ya Young Africans, mchezo wa NBC Premier League. Anazungumza nini kuelekea mchezo huo? Ni nyota ambaye yuko pale Tanzania Prison. Na kukumbusha tu yeye mwaka wa kwanza amekaribishwa katika NBC Premier League. Tutazungumza mengi zaidi. Mambo vipi?
Fresh, kwema kabisa, yanaenda kabisa, wako poa kabisa.
Kwema? Mambo yanakwenda? Leo anasemaje? Hongera kwanza, naona ulipiga bao 4 mchezo wa FA.
Asante, nashukuru.
Hivi ilikuwaje ile?
Ilikuwa kama game nyingine tu, ilikuwa ni game kama game nyingine. Basi Mungu alijalia akapatikana matokeo ya namna ile, basi nikafunga.
Tutegemee nini kesho sasa? Mwendelezo ule wa bao 4 pengine tutauona ndani ya uwanja wa KMC.
Inawezekana ya Mungu mengi, tumejiandaa, mwalimu katuandaa. Ya, nafasi zikipatikana inawezekana ikarudia ile iliyotokea.
Okay, sawa. Tuzungumze mchezo wa kesho. Mmejiandaaje? Beno Ngassa kajiandaaje? Tuanzie hapo kuelekea mchezo wa kesho.
Maandalizi ya Beno Ngassa kuelekea mchezo wa kesho ni maandalizi makubwa. Kajiandaa vizuri kwa sababu tuko na walimu ambao wametuandaa kama wachezaji mmoja mmoja binafsi, ila kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vilivyo. Yes, nimejiandaa kuhakikisha tunaitetea timu yetu kupata point 3 muhimu kwa siku ya kesho.
Kuna namna ambavyo maandalizi yanakuwa tofauti na mnavyokutana na mechi nyingine ambazo mmekwisha kucheza na mnavyokutana na timu kubwa kama Yanga.
Hapana, maandalizi ni yale yale kwa sababu ligi ni moja na timu ni zile zile, ni kwamba wao ni big teams na sisi ndo kama vile. Maandalizi yanakuwa kawaida. Maandalizi ya mechi ndogo na mechi kubwa ni vile vile.
Ukitazamia michezo ya nyuma ambayo mmekwisha kucheza, pengine inawapa morali kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho? Mnaenda kukutana na timu kubwa kama Young Africans.
Kwanza tupo katika wakati mgumu, kipindi kama hiki tumepotea potea kidogo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji tuna morali ya kutosha kuelekea mchezo wa kesho. Naamini tutapambana kuhakikisha tunapata kile ambacho Mungu alituandikia.
Mtazama mpinzani na mchezo wa mwisho ambao wamekwisha kucheza dhidi ya Mashujaa, pengine Beno unaona kuna uwezekano kesho wa kuforce alama tatu?
Uwezekano upo. Kwa nini usiwepo? Uwezekano upo kwa sababu football game ina matokeo matatu. You never know, maybe kesho akamka vibaya, sisi tukamka vizuri, tukapata matokeo pia. Kwa sababu yeye pia anapoteza katika ligi, sisi wenyewe tunashinda katika ligi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kati ya sisi au yeye kupata matokeo. Kwa hiyo lolote linaweza katokea ndani ya dakika 90.
Bwana, Young Africans watamkosa kwa muda kadhaa, kwa muda fulani Djigui Diarra. Pengine kwenu nyinyi imeichukua kama fursa kwenda kwenye mchezo wa kesho kwenda kusukuma mabao kadhaa.
Hapana, sisi huwa hatuna pressure ya kusema kwamba maybe akiwepo Diarra maybe tutashindwa kuscore. Hapana. Nafasi zikipatikana, hata akiwepo nani golini, zikipatikana nafasi za kushinda, Mungu akijalia tunashinda. Yeah, of course. Mungu akijalia tutapata nafasi ya kufunga, tunafunga.
Kuna namna ile unakuta kuna mchezaji fulani labda ni hatari, ukiingia unamwangalia sana, au hiyo haiko?
Hapana. Wachezaji wote ni hatari kwenye ligi. Mchezaji yote akiwa kwenye nafasi ni hatari. So hatuna pressure kwamba mchezaji fulani akiwepo ndio itakuwa hatari. Mchezaji yote akiwepo kwenye nafasi ni hatari. Kwa hiyo kivyote vile lazima tupambane kuhakikisha tunapata point kwa sababu timu yetu ipo katika nafasi ambayo sio nzuri sana. Na timu na ligi ndio inazidi kwenda, mechi zinazidi kuisha. Tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo.
Mipango mikakati kama timu sasa ikoje?
Mipango mikakati hiyo ni tunaiachia management kwa sababu sisi ni wachezaji, sisi tunaenda kufanya yaliyo ya kwetu na management itafanya yaliyo ya kwao. Kwa hiyo ili sio mzungumzaji sana kwenye mipango mikakati ya timu.
Dirisha la usajili ndo hili hapa, limefunguliwa, lipo tayari. Pengine katika mchezo wa kesho kuna namna ambavyo mchezaji mmoja mmoja anaangalia mchezo wa kesho.
Iko wazi, sio mchezo wa kesho tu, iko wazi michezo yote, mchezaji mmoja mmoja akiwa akidetermine kila mchezo ni muhimu kwa mchezaji yeyote. Kwa hiyo hata mechi ya kesho mchezaji ni mechi muhimu kwake. Dirisha dogo ndo hilo, mechi ndo hizo zinazidi kwenda, kwa hiyo it depend.
Hata ingekuwa mechi na nani, ila ni mechi muhimu kwa kila mchezaji. Mechi zote ni muhimu. Yeah.
Kuna kuwa sasa hivi kuna ushindani kushinda iwe ugenini iwe nyumbani. Yeyote anashinda sehemu yoyote, sio kama zamani kwamba kila mtu ashinde kwake. Hii nyinyi mmeichukuliaje hii Tanzania Prison?
Hii sisi ni kama timu nyingine tumeichukulia kwenye uzito mkubwa kwa sababu this is football. Na ligi imekuwa ngumu sana, away na home kote ligi imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo the most important tunapambana kupata point tatu, haijalishi itakuwa ni away, haijalishi itakuwa ni home. Kwa hiyo kila timu inaangalia hicho kitu kwamba lazima tupambane kuhakikisha tunapata point kwenye kila mchezo. Kwa hiyo inaweza kaa nyumbani watu wakapambana wakapata point, inaweza kaa ugenini watu wakapambana wakapata point. Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe pia tunapambana kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha tunapata point sehemu yoyote. Yeah.
Mchezo dhidi ya Kagera pengine uliwapa morali ya aina gani baada ya kupoteza michezo kadhaa nyuma mkaja mkasuluhu?
Ulitupa morali kwamba inawezekana kwa sababu Kagera ilikuwa ni away na ukizingatia ni kwamba tulicheza katika kipindi ambacho tumetoka kupoteza mechi nyingine zilizopita na ile tukaweza kupata alama kwenye ligi. Kwa hiyo ni mchezo ambao uliturudisha kwenye morali kwamba inawezekana tukapambana kuhakikisha timu yetu inakuwa sehemu salama. Yeah.
Pindi mnavokosa wachezaji muhimu huwa mnahakikisha vipi kama wachezaji mnakwenda kuziba yale mapengo?
Ligi ina wachezaji wengi. Kwenye timu kuna wachezaji wengi na mwalimu anafundisha wote kwa pamoja kwamba maybe in case ikitokea huyu ana tatizo fulani anakuja kureplace nafasi yake, anafanya vile ambavyo yule anakuwa amefanya. Umeona eh? Kwa hiyo namna fulani inakuwa inaleta ugumu kwa sababu mtu anakuwa ashaingia kwenye system, then inakuwa ni ngumu, lakini ndio hivyo, wachezaji wote wana quality. Mchezaji yote anayecheza NBC Premier League ana quality ya kucheza mechi yoyote. So haileti ugumu sana, ni kidogo tu ambapo mwanzo anapoanza kutumika na baadaye anakopi, mambo yanakuwa mazuri. Yeah.
Bwana Yanga ameanza baada ya kutokuwa na matokeo mazuri, amekuja na hat-trick. Pengine mmeipokeaje nyie? Mnakwenda afu baada ya hiyo hat-trick mnakwenda kukutana naye sasa nyinyi hapo.
This is game, inaweza ikabadilika, you never know. Hat-trick ameanza na hat-trick, mwisho siku anaanza akapoteza na sisi tunaweza kuwa tumepoteza tukaja tukapata hat-trick. Kwa kila kitu kinawezekana kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo tusizungumzie sana kwamba maybe tuna pressure baada ya hat-trick, hapana. Kikubwa ni kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Na wenyewe pia naamini wanamuomba Mwenyezi Mungu yule yule tunaomba sisi. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri. Tutegemee mchezo mzuri kwa yeyote atakayepata matokeo, Mungu atakuwa amepanga kwa siku ya kesho. Yeah.
Bwana kocha anatamani kuscore zaidi ya magoli 4. Na nyie wana Tanzania Prison mnajihakikishia vipi sasa mnakwenda kuzuia hizo bao? Na tunaona mchezo uliopita amescore mabao 3.
Hiyo ni game plan yake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuizungumzia game plan yake kwamba atakuja kuscore goli 4, goli 7. Hiyo ni game plan yake. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza mechi kama mechi zingine, tutaplay vile ambavyo mwalimu atakuwa ametuagiza, tutatimiza majukumu ya mwalimu ni short. Kwa hiyo hatutoangalia yeye anataka magoli 8, magoli 7, hicho kitu kwetu sisi hatutokizungumzia. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia sisi ni maelekezo ya mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla. Hicho ndio tunachokizingatia kwa mechi ya kesho.
Mwalimu kuna namna ambavyo ametazama matokeo ambayo mmekwisha kupata, amezungumza na wachezaji kuelekea mchezo wa kesho.
Yeah. Sio mara moja, mara zote mwalimu anakuwa anazungumza na wachezaji kuhusiana na matokeo ambayo tunayapata. Yeah, hata mchezo wa kesho kazungumza na sisi wenyewe pia tunatambua umuhimu wa mechi ya kesho. I mean, tunatambua tumetoka kwenye hali gani na timu yetu ipo katika situation gani, tunataka tuiweke katika mazingira gani. Kwa hiyo ni jambo la muda na jambo la wakati, mambo yatakuwa mazuri.
Uhakika NBC Premier League.
Inawezekana, tunamwomba Mwenyezi Mungu, inawezekana.
Tumalizie na hii, pengine unavyotazama NBC Premier League kwa sasa, ushindani mpaka sasa tuliongea day 1 ulifunguka baada ya kucheza mechi kadhaa hizi ambazo mjakuwa na wakati mzuri sana, sasa unaizungumziaje?
Ushindani ni mkubwa kama nilivyosema toka mwanzo, ushindani ni mkubwa sana. This is league imekuwa tough. Ushindani ni mkubwa sana katika NBC na kweli nimekuwa sina uwiano mzuri. Lakini nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu na nazidi kuongeza jitihada katika viwanja vya mazoezi kuhakikisha nakuwa na uwiano mzuri na kuwa na ligi bora katika uchezaji wangu. Kwa hiyo naamini ushindani ni mkubwa na mimi nazidi kuongeza mapambano katika viwanja vya mazoezi na kuelekea viwanja vya mechi. Yeah.
Okay, sawa, mimi nikutakia kila laheri, mchezo mwema.
Amina, inshallah.